Yadau al-asa an atiqi. Abu Jahm yeye shingo ile fimbo iko kwa bakora yake, ukifanya kitu pa, ukifanya kitu pa. Ana tabia kupiga wanawake, wake zake hupigwa, na wewe pia ukienda kule utapigwa. Kwa hivyo Rasul akamkataza, akamwambia Fatima, usikubali Fatima binti Qais uolewe na Abu Jahm kwa sababu ana tabia kupiga wanawake. Kumaanisha lau hangekuwa na tabia kupiga, Mtume angefanya nini? Angemwambia wacha Abu Jahm akuoe, lakini kwa sababu sifa hii mbaya ya kupiga wanawake yuko nayo, Ar-Rasul akamwambia usikubali. Hapa tupata faida gani? Katika sifa ya mwanamume anayemwogopa Mwenyezi Mungu na mwanamume mzuri, he is never violent to his wife, hapigi mwanamke. Sifa ngapi hiyo? Naam. Tayib, kuna sifa nyingi, nataka niwachagulie ziwe 10 peke yake, sitaki msahau. Katika sifa ya mwanamume mzuri, kuna wanaume wanawaudhi wake zao, hawawapigi lakini wanawatesa. Hampigi mke wake, lakini atamtesa yule mke. Yule mke akitaka kitu yamkataza. Mke akitaka kwenda kuona familia yake, babake, mamangu mgonjwa, anataka kwenda, hakuna kwenda, kaa nyumbani. Kweli mwanamke atakana achukue ruhusa kutoka mumewe, lakini haimaanishi umtie madhara yule mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia mke wako ukiwa naye ni